Tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa, lakini tutazingatia statistics za kila mchezaji, performance yake, na atatolewa majina ya kutokana na hizo statistics, na tuzo hizo au kura hizo zitaanza kupigwa kwa mwezi huu wa tatu. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza. Kwa hiyo kabla ya kusaini, ningempa nafasi ndugu yangu Chiko aelezee, au kwanza niwakabidhi wenzetu waelezee utaratibu na jinsi ambavyo makubaliano tulioingia.
Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst yetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura ndani ya siku 3, mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo ita kaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.